Hizi ndizo sauti zilizohanikiza bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta akiliongoza taifa katika kuadhimisha siku ya kuwakumbuka watu waliojitoa muhanga kupigania uhuru wa taifa hili na kujenga taifa. Maafisa wa kulinda usalama, viongozi mbalimbali na Wakenya walifurika furifuri ili kushuhudia sherehe hizi.
Mashujaa speech on behalf of vijana.
Na katika kaunti ya Mombasa, viongozi wote waliochaguliwa hawakuhudhuria sherehe hizi, ila kamishna wa kaunti hiyo Evans Achoki amewaonya viongozi hao dhidi ya matamshi ya chuki na vitisho wakati huu ambapo taifa linajiandaa kwa marudio ya uchaguzi wa urais.
Tutaweka security ya kutosha ili yeyote yule ambaye atajaribu kuzuia ama kuvuruga mambo ya uchaguzi atapata sheria itamchukua mkondo wake.
Wanafuatwa na AP wakiongozwa na Inspector Paul Karanja.
Katika uwanja wa shule ya msingi ya Makutano, kaunti ya West Pokot, nderemo na vifijo vilihanikiza hapa, wito ukiwa ni umoja miongoni mwa Wakenya.
Tuko na mzee shujaa anaitwa General Kembaki, asimame.
Huko Kirinyaga hali haikuwa tofauti. Gavana Anne Waiguru aliwaleta pamoja wapiganaji wa Mau Mau na kuwahakikishia kwamba watalipwa kwa wema waliofanyia taifa hili. Na hali haikuwa tofauti katika kaunti ya Kisii. Lakini hali haikuwa kama hiyo katika kaunti ya Migori. Hapa viti vilibaki vikiwa vimepandiana, huku jukwaa likisalia kuwa pahali pa kupunga upepo kwa wachache waliofika hapa. Nakuru pia hawakuachwa nyuma. Idadi kubwa ya watu walijitokeza kwa sherehe za Mashujaa Day. Kazogunga, Nipashe Wikendi.